Ninaomba mimi na wewe tuende moja kwa moja kwa neno lake Mwenyezi Mungu mchana wa leo, na kichwa cha neno letu kitakuwa kuhusu vipaji vya rohoni ama vipaji vya Roho Mtakatifu. Amen. Nitasoma neno lake kutoka kwa kitabu cha Wakorintho wa kwanza, kitabu cha Wakorintho wa kwanza 14. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kitabu ni cha Wakorintho 14 kuanzia mstari wa kwanza, mistari minne tu. Nasoma mstari wa kwanza mpaka wa 4. Na Roho wa Bwana atusaidie. Neno la Bwana linasema, jitahidini kuwa na upendo. Amen. Bwana asifiwe. First Corinthians, naona watu wanatafuta. First Corinthians 14 from verse 1 to 4. Amen. Bwana asifiwe. Nimesema kichwa chake ni vipaji vya rohoni ama vipaji vya Roho Mtakatifu. Amen. Neno la Bwana linasema jitahidini kuwa na upendo. Vile vile fanyeni bidii ya kupata vipaji vingine vya rohoni, hasa kipaji cha kutangaza ujumbe wa Mungu. Mstari wa pili, mwenye kunena na hasa kipaji cha kutangaza ujumbe wa Mungu. Mstari wa pili, mwenye kunena lugha geni asema na watu, asemi na watu, bali anasema na Mungu. Yeye hunena kwa nguvu ya Roho mambo yaliyofichika. Mstari wa tatu, lakini mwenye kipaji cha kutangaza ujumbe wa Mungu husema na watu kwa ajili ya kujenga kwa ajili ya kuwajenga, kuwafariji na kuwatia moyo. Mwenye kunena lugha geni anajijenga mwenyewe, lakini mwenye kipaji cha kutangaza ujumbe wa Mungu analijenga kanisa. Na Bwana abariki neno lake.
Amen.
Bwana abariki neno lake.
Amen.
Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Neno hili limeanza na jambo jitahidini. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sijui version ya Biblia yako imeanza aje? Utafutilieni. Amen.
Amen.
Nyingine hiyo imesema utafutilieni, jitahidini. Ufuateni. Ufuateni upendo. Bwana Yesu asifiwe. Hizo ni version tatu. Ya kwanza fuatilieni, jitahidini, ya tatu ufuateni upendo. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Tunaposikia sauti hii, ni sauti inatiliwa mkazo. Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Ni sauti inatiliwa mkazo ya kwamba fuatilieni, jitahidini, tafuteni. Bwana Yesu asifiwe. Unajua jambo kutafuta si jambo rahisi. Bwana Yesu asifiwe. Jitahidi sio jambo rahisi. Bwana Yesu asifiwe. Kuna kitu ninataka kanisa la Bwana likaweze kupokea. Bwana Yesu asifiwe. Jitahidi, tafuteni, fuatilieni. Bwana Yesu asifiwe. Yaani kuna wadi ya kuongezea nguvu kwa vile tunajua na vile tulivyo. Bwana Yesu asifiwe. Yaani kwa kile uko nacho, kwa ufahamu ule uko nao. Amen. Hiyo wadi inaongezewa nguvu. Jitahidini, fuatilieni. Bwana Yesu asifiwe. Tafuteni. Bwana Yesu asifiwe. Tafuteni upendo. Vile vile fanyeni bidii ya kupata vipaji vingine. Bwana Yesu asifiwe. Wacha tuangalie jambo hili kujitahidi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu ni lazima kanisa la Mwenyezi Mungu turudi nyuma, turudi chini ya kile kisiki cha imani. Bwana Yesu asifiwe. Turudi chini ya kile kisiki cha imani. Bwana Yesu asifiwe. Tuweze kuelewa Mungu ni nani. Bwana Yesu asifiwe. Neno la Bwana linasema tujitahidi kuwa na upendo, vile vile tufanye bidii kupata vipaji vya rohoni. Bwana Yesu asifiwe. Hii ni mambo sauti ya Roho inatuita tujitahidi kutafuta upendo na vile vile tupate vipaji vya rohoni. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu kitu cha kwanza, hata upewe vipaji hivi kama huna upendo ni bure. Bwana Yesu asifiwe. Hata Mwenyezi Mungu akuinue, akufanye, akupee miujiza, akupee ishara, akupee imani ya kusongesha milima, neno linasema pasipo upendo ni bure. Bwana Yesu asifiwe. So kuna kitu Bwana anatuambia tujitahidi, Tafute upendo. Bwana Yesu asifiwe. Na hapo ndipo kanisa letu limelemea. Bwana Yesu asifiwe. Mmoja kama hana upendo hawezi kutimiza jambo la dhahiri. Bwana Yesu asifiwe. Hawezi kutimiza jambo lile linafaa. Hawezi kutimiza kile kinastahili. Bwana Yesu asifiwe. Nataka nikwambie hapa, wewe una kitu unapenda. Kuna kitu unapenda sana, ama kuna mtu unapenda sana, ama kuna mahali unapenda sana. Bwana Yesu asifiwe. Usipoenda mahali pale, usipoona kitu hicho, usipokutana na mtu ule, unasikiaga kweli umekosa. Bwana Yesu asifiwe. Ni kama sasa mimi kunipea tu chakula zingine na usinipee ugali kwa siku mbili. Bwana Yesu asifiwe. Kuna kitu nitasikia nimelaka, kwa sababu mimi napenda ugali. Bwana Yesu asifiwe. Kuna kitu nitasikia kwa mwili wangu napenda ugali na nyama. Kuna kitu mwili wangu utasikia umefanya nini? Umelaka. Na nitajitahidi. Nitatafuta mpaka nipate ugali na nyama nifanye nini? Nikule. Bwana Yesu asifiwe. So nataka uelewe, nina watu ninapenda. Unaweza kuwa huna marafiki, wewe unakaa vile huko. Kuna mmoja aliniambia ako tu hivyo yeye. Bwana Yesu asifiwe. Lakini wacha nikwambie, huwezi kukosa rafiki, jamaa yako, watoto wako, mume wako. Bwana Yesu asifiwe. Hao tu wachache hao unapenda. Huwezi kukaa siku mbili, siku tatu bila kuwaona na bila kuwajulia hali. Bwana Yesu asifiwe. Si uko na watoto hata kama upendi mzee. Bwana Yesu asifiwe. Hata kama upendi mzee. Unajua wengine wanaweza niambia hatuna haja nao. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ninajua hata kama umpendi mumeo. Bwana Yesu asifiwe. Hata kama umpendi mkeo. Bwana Yesu asifiwe. Kuna kitu chema Mungu aliwaunganishia ndani. Kwa sababu nimegundua ndoa nyingi siku hizi si ndoa, si ni kweli? Ni ndoano. Bwana Yesu asifiwe. Na sasa kuingilia kwa mambo na ndoa sana. Bwana Yesu asifiwe. Ndoa nyingi ni ndoano. Amen. Kuna wale wako kwa ndoa kwa sababu ya watoto. Uwe sitasema tumpende mzee, unaweza kuwa upendo uliisha lakini uko tu pale by chance ama kwa sababu zako. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kando na ule usiompenda, ni lazima kuna mtu unapenda. Yaweza kuwa mtoto wako, yaweza kuwa mke au mume wako. Bwana Yesu asifiwe. Wakati hayuko karibu na wewe, ako mbali, kuna vile huo unaiga. Bwana Yesu asifiwe. Unasikianga roho yako inatafuta mtu ule. Unasikianga roho yako inakumbuka mtu ule. Unasikianga roho yako inakumbuka mtu ule. Ninasema hivyo kwa sababu ninajua hauwezi kukosa mtu unapenda kwa maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Saa zingine ni watoto wako shule, lakini unaumia, unaumia, unajaribu kupigia mwalimu simu hachukui. Bwana Yesu asifiwe. Unajaribu kumbembeleza, unamtumia 500 ya sukari akupee mtoto muongee, sheria ya shule inakataa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu una hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Mtu aliye hai, mtu aliye wa kawaida, Bwana Yesu asifiwe, ni lazima hawe na mahali anapenda ama kitu anapenda. Bwana Yesu asifiwe. Na sasa hapo ndio mfano mwema katika injili hii huko. Amen. Kule kujitahidi tumeambiwa. Bwana Yesu asifiwe. Unajua hiyo mtu mwema unapenda, unajitahidini. Saa zingine unasumbua mwalimu usiku kwa sababu ya mtoto wako. Bwana Yesu asifiwe. Mzee ako kwa kazi kwa sababu ya upendo unamsumbua na simu. Naeleza ama nafundisha ya kwamba jinsi hata sisi tunafaa kuwa na upendo na Mwenyezi Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Hivyo ulivyo na upendo na huo mtoto wako na ule mke au mume wako ama na jirani yako. Bwana Yesu asifiwe. Hivyo ndio inastahili wewe uwe na upendo na Mungu wako, kwa sababu neno linasema hata ukifungua jitahidi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ni lazima tuwe na upendo. Wakati upendo wetu na Mwenyezi Mungu uliisha, sisi tukaacha kupenda Mungu tukapanda vitu vingine. Bwana Yesu asifiwe. Ndio unaona nayo imani imefanya nini? Imeharibika. Bwana Yesu asifiwe. Wewe unaweza kutii kazi ya Mwenyezi Mungu wakati unataka. Unaweza kutimiza vile Mungu anasema wakati unataka, kwa sababu upendo wako na Mungu umefanya nini? Umefungua. Bwana Yesu asifiwe. Nataka mmoja aelewe ya kwamba upendo ukifungua, hata ili kanisa kukuja itakuwa kulazimishwa. Bwana Yesu asifiwe. Upendo wako na Mungu, juu hii ni nyumba ya Mungu. Sisi wote tunakuja hapa tukutane na nani? Na Mwenyezi Mungu. Kwa sababu ya upendo ule nimempenda Bwana, ndio maana nimeacha shughuli zote, ndio maana nimeacha mambo yote, mimi nikakuja kukutana na baba yangu wa wapi?
Wa mbinguni.
Amen.
Kwa hivyo ndio ninaambia watu juu wako hapa, wale wamepungukiwa na upendo wa Bwana wetu aliyetukomboa. Watu wako hapa, wale upendo wao ulifungua, hawampendi Bwana, hawako karibu na Bwana, hawamtii Bwana, ya kwamba waweze kujitahidi, ya kwamba waweze kumtafuta, ya kwamba waweze kumfuata, ndiposa tuweze kupokea ule upendo.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Ukiwa na rafiki aende miaka mingi utamsahau tu kama umfuatilii. Bwana Yesu asifiwe. Wacha nikwambie, hakuna vile Ukristo wako utakuwa imara, utaujenga usimame imara kama una upendo na Kristo.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Neno linasema tujitahidi kutafuta upendo.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tujitahidi kutafuta upendo, ndio Ukristo wetu uweze kutambulika, ndio Ukristo wetu uweze kusimama, ndio Ukristo wetu uweze kutoa mazao.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa utajifanyaje una upendo na Bwana na wewe ni mtu unapotea hata sijui ni siku 7, miezi 2, mwezi mzima, hakuna wakati unakaribiana na Mungu kwa karibu. Mwacheni, wachana na yeye, mwachilie, mwachane, utamtia kisirani bure. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Usipomfuatilia Mwenyezi Mungu, Bwana Yesu asifiwe. Usipojiunganisha na Mwenyezi Mungu, Bwana Yesu asifiwe. Usipojitahidi, yaani nasikia vile Biblia inasema, si ya kwamba fanya tu, yaani jitahidi, fuatilia, mtafute. Usipojitahidi, upendo wako na Kristo utafanya nini? Utaisha, utatokomea, utakuwa unamkumbuka kwa sababu ya shida fulani, utakuwa unamkumbuka kwa sababu unajua kuna siku ya kiyama, utakuwa unamkumbuka kwa sababu unajua huwezi ishi bila yeye. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kuna ule upendo ya kwamba ukimpenda Kristo utafuatana na Kristo, utamtii Kristo, utatendea Bwana yaliyo ya haki.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wengi wamepoteza upendo, ndio huwezi kuwapata katika ibada za Mungu. Unapoona ibada zinaendelea, naona ni kama kuteswa, ni kama kudhihakiwa, ni kama kupigwa. Watu wa Mwenyezi Mungu, Biblia inasema tujitahidi tupate nini? Upendo. Kitu kikubwa katika vipaji hivi vya rohoni, tujitahidi tupate upendo. Ukipata upendo na Mwenyezi Mungu, umepata vitu vyote. Bwana Yesu asifiwe. Ya pili aliyoyanena hapa Roho wa Mwenyezi Mungu ni kuhusu vipaji vile vya urahisi kuvipokea. Bwana Yesu asifiwe. Tukipokea ule upendo na Kristo, Bwana Yesu asifiwe. Ukijitoa uwe na upendo na Kristo. Nataka uelewe, ukikosa upendo na Kristo, kuna vitu vya rohoni utakuwa navyo, ama vitu vya rohoni utaweza kuvipokea. Bwana Yesu asifiwe. Ukiwa na upendo na Kristo, kuna vipaji vya rohoni hataachilia ndani yako. Bwana Yesu asifiwe. Tumesikia Biblia ikisema kimoja ni kunena kwa lugha. Hata ingawa wengi wanapinga sauti ama lugha ya mbinguni, Roho wa Mwenyezi Mungu. Kimoja ni hiyo kunena kwa lugha mpya. Bwana Yesu asifiwe. Imeandikwa katika kitabu cha Matendo ya Mitume 2. Bwana Yesu asifiwe. Kitabu cha Matendo ya Mitume mlango wa 2. Neno la Mwenyezi Mungu pale sitalisoma, lakini utalisoma tu. Bwana Yesu asifiwe. Mlango wa 2. Neno la Bwana linasema ama linafundisha jinsi Roho wa Bwana alishukia jumuiya ama kanisa la Mwenyezi Mungu. Vile alianza kutembea. Bwana Yesu asifiwe. Vile alianza kuingia ndani ya watu wa Mwenyezi Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Linafundisha ya kwamba ilikuwa wakati wa Pentekoste. Bwana Yesu asifiwe. Wakati waumini walikuwa pamoja wakiomba, wakimwabudu na kumsifu Bwana. Na kwa sababu Bwana wetu Yesu Kristo alikuwa ameishaachiliwa kukomboa dunia, akafa na akafufuka. Bwana Yesu asifiwe. Ikawa sasa wakati wa Roho wa Mungu kukatiwa Roho wa Mwenyezi Mungu ulikuwa umefika. Bwana Yesu asifiwe. Bwana akakata sehemu ya roho yake. Bwana Yesu asifiwe. Lugha inaeleweka. Kupokea Roho wa Mwenyezi Mungu sio kitu kama hii bahasha. Bwana Yesu asifiwe. Sio kitu kama hiki kitambaa. Nataka uelewe huyu roho huwa tunahubiri ni sehemu ya roho ya Mwenyezi Mungu. Kama vile unajua roho yangu huwezi iona. Kama vile nina huu mkono. Bwana Yesu asifiwe. Mkono wangu una vidole 5. Sasa wacha tuifumbe tuifanye ni kama huu mkono ndio roho. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Si kila mmoja anaona mkono wangu.
Amen. Yeah.
Tufumbe tu, tunajua ni mkono, lakini tuamini ni kama ndio roho. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
So Mwenyezi Mungu na roho yake, for example kama huu mkono wangu, akapenda ulimwengu, akatuma mwanaye akafa, ndiposa sisi tuokolewe ndani ya dhambi, tufanyike kuwa watoto wake, aweze kutuaminia urithi wa mbinguni.
Yeah. Uh-huh. Yeah. Amen. Ndio. Amen. Ndio.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Kila mtu
Hey.
sasa Sunday school imezidi. Amen.
Amen.
Kila mtu anaweza kuaminia mtoto wake urithi wake, sivyo?
Ndio. Ndio.
Ndio inakuanga tunatafutanga hii mali ama kazi yote tunafanya usiku na mchana, tukiwa na mawazo ya kwamba si kwa sababu ya maisha yetu peke yake, tunatafuta kwa sababu ya maisha ya watoto wetu.
Eh. Uh-huh. Ndio. Yeah. Ah ah. Amen.
Unajenga nyumba kubwa, uwe huko uwe huko, watoto wako wana mahali pa kufanya nini?
Ndio.
Pa kuishi. Unanunua shamba, si ya kwamba kabla ukisikia unakufa uuze uende na pesa.
Ah ah. Ah ah.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yaani uiachie watoto wako.
Amen.
Hiyo ni roho ya baba yetu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Unafanya mambo makubwa, ulali usiku au ulali mchana, ukitafuta hela. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Si kwa sababu ya maisha yako peke yako, ni kwa sababu ya angalau ya watoto wako.
Uh-huh.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Hata watoto wako wawe na furaha kujivunia na maisha mazuri.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
So Mwenyezi Mungu aliweza kumwachilia mwanaye wa kipekee.
Uh-huh. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haje kutukomboa kwa sababu tulikuwa tumeibwa na mikono ya shetani.
Yeah.
Na hapo ndio utapata wengi walikuwa wazinzi, wengine wa kuua, wengine kwa wachawi, wengine kwa waganga, wengine kwa kutenda dhambi.
Amen. Ndio. Uh-huh. Ndio. Yeah. Ndio. Uh-huh. Yeah.
Tuliibwa kwa njia tofauti, wengine kwa anasa ya dunia.
Amen. Ndio. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
So Mwenyezi Mungu akaangalia akaona, nimepokonywa wana wangu wale niliumba kwa upendo, wale niliwateua waniishie.
Uh-huh. Yeah. Ndio. Uh-huh.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Akamtuma mwanawe wa kipekee, akakuja akafanya kazi yote ya msalaba, ndiposa wewe na mimi tufanye nini? Tuokolewe. Kweli tukaokolewa.
Amen.
Akatuahidi ya kwamba atakaye kutuokoa atakaa pamoja nasi, atarudi mbinguni kwa Baba.
Yeah. Uh-huh. Ndio.
Ujue ya kwamba kuna wakati Yesu alikuwa anaonekana uso kwa uso.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna wakati alikuwa duniani anaonekana uso kwa uso.
Ndio.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nataka mtu mzima akae pale kwa wale watoto. Enda huko karate. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna wakati Roho Mtakatifu alikuwa Kristo Yesu, yani Yesu aliye mkombozi wetu, alionekana na watu uso kwa uso, lakini leo hatumuoni uso kwa uso.
Eh. Ndio. Ndio. Amen. Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa sababu gani?
Uh-huh.
Bwana alituahidi baada ya kutukomboa yeye atamrudisha mbinguni, lakini hatatuacha bure, atatuachia Roho wake Mtakatifu.
Yeah. Amen. Bure. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na Roho wake Mtakatifu ndio ninasema ni kitu kama huu mkono.
Yeah. Ndio. Uh-huh.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kutuachia si ya kwamba atatoa mbaki bila roho. Bwana Yesu asifiwe.
Uh-uh. Amen.
Yaani kuna vile yeye atakata sehemu ya roho.
Ndio.
Kiswahili inaeleweka.
Amen.
Atajikata roho yake.
Yeah.
Mwenyezi Mungu aliyetuumba, ule roho alituahidi, ule roho tunazungumzia ni sehemu ya roho yake.
Ndio. Ndio. Yeah. Ndio.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Sio vile watu wamezoea kusema roho wa Mungu, Roho Mtakatifu.
Uh-huh.
Yaani hawana umaana, hawana kuelewa maana ya roho wa Mungu ni nini.
Yeah. Ndio.
Ni Bwana akate sehemu ya roho yake aiachilie kwa kanisa hili, kila mtu awe na kaportion kwa Mwenyezi Mungu.
Uh-huh. Yeah. Ndio. Amen. Ndio. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yaani hiyo roho kama ni huu mkono, nikate kaportion kwa Jeni, kwa Millicent, kwa Dulia, kwa ule mwingine.
Ndio. Uh-huh. Yeah. Ndio. Yeah. Ndio.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hivyo ndivyo Bwana alifanya.
Amen.
Akasema nitaachilia roho wangu.
Ndio.
Yaani roho ni ile roho ya Baba iweze kuingia ndani ya watu wangu.
Amen. Yeah.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ndio watu wangu wanifuate, ndio watu wangu wanitii, ndio watu wangu watende jinsi ninataka watende, ama watimize malengo yangu ya kuwaumba wao.
Ndio. Ndio. Watende. Amen. Amen. Ndio.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na tumesikia
Yeah.
kupita mtihani wa kwanza ni kuwa na upendo.
Uh-huh. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mtihani wa kwanza kupokea Roho wa Mwenyezi Mungu ni kuwa mwenye upendo.
Yeah. Ndio. Pendo.
Sio mtu wa kupenda wale wanayekutenda wema. Sio mtu wa kupenda wale wanayekusaidia. Sio mtu wa kupenda wale wasiokukosea. Bwana Yesu asifiwe. Hata wale wasiokutenda wema, hata wale wanayekukosea, hata wale wanayekudhihaki. Mwenyezi Mungu anasema tuwe na roho ya upendo.
Amen.
In fact, ukiwa na roho ya upendo, wewe ni kama Mungu, mwana wa Mwenyezi Mungu. Utafanyika mwana. Na ndio nikasema ama nikahubiria watu hapa Tuesday, nikawaambia sisi tunazaa watoto wanatupanana kwa sababu ni sehemu ya roho yetu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wacha hii kizazi tuko, kizazi cha hapo nyuma kidogo. Unajua kizazi hiki unaweza pata watoto ni watatu wa mama mmoja, lakini vichwa havifanani, rangi haifanani, sura haifanani. Bwana Yesu asifiwe. Mmoja anakaa Mturukana, mwingine anakaa Mkamba kama mimi, mwingine anakaa Mkikuyu na mwingine anakaa Mmasai. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu dunia imeharibika, kila mmoja ako na baba yake. Bwana Yesu asifiwe. Pale nyumba ungetembea hivi usikie mtu anasema hata kama hakujui wewe ni wa fulani. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu sura zinafanya nini? Zinafanana. Bwana Yesu asifiwe. Hama unapita unasikia huyu ni mtu ni wa ukoo fulani, unafanana hata na njomba. Bwana Yesu asifiwe. Unafanana na shangazi, sura yako ya nje inafanana. Kwa sababu gani? Mumechongwa ama mumetoka kwa mwamba mmoja. Bwana Yesu asifiwe. Yaani ile roho imewazaa ni roho moja, ni chain moja. Bwana Yesu asifiwe. Nimesema wacha wakati huu tuko na wengine vichwa ni block, wengine ni oval, wengine ni vya round. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu sio mwamba mmoja ule unachonga hawa watoto, na mnajua vizuri sana wazazi. Bwana Yesu asifiwe. Si mwamba mmoja. Sisi tunasemanga ajuae baba ya mtoto ni mama. Bwana Yesu asifiwe. Sio utapata pale mmoja anavaa Mturukana, mwingine anakaa Mwalshababu hivi. Bwana Yesu asifiwe. Nadhani mpaka mambo imebadilika. Bwana Yesu asifiwe. Ukiangalia mmoja, mtu huyu ni mkabila kama sisi, lakini mtoto anakaa Mwalshababu. Unashindwa hii Alshababu ilitokea wapi Ukambani? Hii Alshababu ilitokea wapi Western? Bwana Yesu asifiwe. Na Alshababu inaitwa Makoha. Bwana Yesu asifiwe. Alshababu inaitwa Mutua. Wewe uliona wapi Alshababu inaitwa Mutua? Bwana Yesu asifiwe. Siongelei nyakati hizi. Nyakati hizi ninajua kumeharibika. Bwana Yesu asifiwe. Lakini nyakati zetu, hata nikisimama hivi, hata kama mimi ni mnono na Millicent asimame hapa, utaona sura inalisembo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tuende tuane extend kwa watoto wetu, kwa sababu mwamba ni mmoja. Hata watoto wetu kuna vile sura zitarisembo, si ni kweli? Na ujue mtoto ni wa Kangundo, mwingine ni wa wote, lakini sura zinafanya nini? Akienda wote zina reflect, akienda Muthetheni zina reflect, kwa sababu mwamba ni mmoja. Bwana Yesu asifiwe. So Mwenyezi Mungu hivyo ndivyo anagawanga ama aligawa ama ataachilia ndani yako leo. Bwana Yesu asifiwe. Sehemu ya roho yake, angalau kile kitaishi na wewe, kile kitazalika ndani yako kifanane na nani? Na Mwenyezi Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kifanane na Mwenyezi Mungu. Na hapo ndio tunasoma kweli watu wale wameokoka, kweli wale watu wanampenda Mungu, kweli wale watu wanaitwa waumini. Juu tunao si waumini mahali hapa. Bwana Yesu asifiwe. Wale wanaitwa wana wa Mwenyezi Mungu ni akina nani? Upendo wao una relate aje na Mwenyezi Mungu? Kwa sababu wokovu wako utatambulika through upendo wako. Bwana Yesu asifiwe. Sio mtu wa kuabudu Mungu hata tunakuona unafuatana na Mungu wakati una nafasi, wakati una mtu anakuigataa. Bwana Yesu asifiwe. Unajua sijui hapo sasa hivi, lakini najua kwa Kikamba ni kuingatwa. Bwana Yesu asifiwe. Lugha mzuri kwa Kikamba kuingatwa. Bwana Yesu asifiwe. Yaani ni kama unasurutishwa, ni kama unalazimishwa. Unaenda ni kwa sababu uko karibu na mchungaji. Unaenda ni kwa sababu uko karibu na mtu wa imani. Bwana Yesu asifiwe. Yaani utoi ibada yako, huduma yako kwa upendo wa Mwenyezi Mungu. Umuishi Bwana, ufuatani na Bwana kwa upendo wa Mwenyezi Mungu. Tunao mahali hapa. Bwana Yesu asifiwe. Maybe mmoja ako nasi akikufa tuende tumzike. Kwa sababu anajua mtu akikufa hapa tunatoanga herufu. Na tukitoa hapa herufu kila mmoja herufu herufu 100K tunamzika vizuri sana. Na kirini sina kamba.
Bwana Yesu asifiwe. Tunakuweka na ile kirini. Si unajua hiyo kirini? Eh? Bwana Yesu asifiwe. Sina kamba, shikeni hapa, shikeni hapa. Bwana Yesu asifiwe. So kuna mtu alisikia mtu akikufa pale wanatoa 1,000 na wanazika, wana uwezo. Bwana Yesu asifiwe. Ule mtu akaokoka. Kuna mtu mwingine maybe anafuata fulani kwa sababu ako na pesa na anampeanga chakula. Bwana Yesu asifiwe. Yaani wokovu wako ni kwa hii kanisa ni nini? Ni kumfuata Mungu, ni kumpenda Mungu ama ni kwa kazi gani? Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu hapa tunaambiwa wakati sehemu ya Mwenyezi Mungu inakatwa iingie ndani yako, ni lazima ufanane na nani? Na Bwana. Na hiyo inanga unafiki, hainanga kulazimisha. Tutakuona kwa matendo yako. Bwana Yesu asifiwe. So ndio ninakufanyia unabii leo. Wacha kukimbia kimbia kwa manabii, nitakufa lini, nitabarikiwa lini. Bwana Yesu asifiwe. Unajua kuna kitu kingine inapelekanga mtu kwa nabii, ni ajua atakufa lini, na atabarikiwa lini. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo vitu yote imejumuisha maswali yale yanapelekanga watu kwa unabii. Bwana Yesu asifiwe. Ninarogwa, ninafungwa, ninafanywa, ni utakufa lini? Bwana Yesu asifiwe. Nitafunguliwa lini? Kazi ninataka sijui nini, nitabarikiwa lini? Bwana Yesu asifiwe. So nataka nikuambie jambo moja. Ukiwa na sehemu ya Mwenyezi Mungu ndani yako. Amen. Na ndio ule Roho Mtakatifu. Yaani ni kama roho yangu mahali iko. Bwana Yesu asifiwe. Ni lazima nikae nikijua kuna sehemu yangu mahali hii iko. Bwana Yesu asifiwe. Wakati wa mahangaiko, wakati wa dhiki, wakati wa kuteseka kwako, ni lazima roho ya Mwenyezi Mungu ijue, kwa sababu kile umebeba ni sehemu yake. Bwana Yesu asifiwe. Wakati unateseka, just imagine Mungu anafeel mateso yako. Anaisikia kabisa akiwa mbinguni. Anaifeel vizuri sana. Anaangalia ni wapi. Ni wapi roho yangu inaumia. Bwana Yesu asifiwe. So watu wa Mwenyezi Mungu wanafifia, wanakufa, wanapotea kwa sababu ya kukosa maarifa. Leo nataka upokee maarifa ya kwamba Roho wa Mungu sio kitu cha utani tu. Ni sehemu ya Mwenyezi Mungu ikae ndani yako. Wakati unamuhitaji, ukimuita Baba, anasikia kwa sababu wewe ni sehemu yake. Bwana Yesu asifiwe. Wakati dhiki zinakulemea, anasikia, anakuwa mwepesi wa kushuka na kukuokoa kwa sababu wewe ni sehemu ya nani? Ya Mwenyezi Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Na hapo ndio mmesema unabii sasa uendelee kufanyika. Ujifanyie mwenyewe, si ufanyie jirani yako. Hiyo mambo yako umelia, umeteseka, umeomba. Bwana Yesu asifiwe. Miaka enda, miaka rudi. Wewe ukijiangalia hivi, wewe ni sehemu ya Mwenyezi Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Una sehemu ya Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Kiburi unacho kile umebebea kazi ya Mwenyezi Mungu. Kweli wewe ni sehemu ya Mwenyezi Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema walimpiga, walimdhihaki, walimtemea mate, walitaka kumtupa kwenye bonde. Bwana Yesu asifiwe. Na yeye hakuwapiga, yeye hakuwatukana, yeye hakuwadhihaki, lakini alipita katikati yao. Bwana Yesu asifiwe. Na akaendelea kuhubiri Injili. Lakini wewe kukosolewa kidogo, ushajiplani sasa, ushajiweka kwa plani B. Anaona hivi na mimi ninaona vile. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mimi ninahubiria watu wa Mwenyezi Mungu. Usipokuwa na imani na kumjua Mungu unayemuishia, mbinguni sio kwenu. Bwana Yesu asifiwe. Mbinguni haitakuwa kwenu. Bwana Yesu asifiwe. Ni lazima uelewe. Ni lazima uwe na upendo. Yaani zaidi ya mambo yote kuwa na upendo na Mwenyezi Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Weka fungua roho yako siku hii ya leo. Mwenyezi Mungu uweze kumpenda. Yaani ukipenda Mungu hata akiitisha zamu za ibada mahali hapa, hautalazimishwa. Hautaona kingine kikubwa kuliko ule unampenda. Lakini ukijifanyia unabii, wewe unampenda Mungu kweli? Bwana Yesu asifiwe. Kwa kukiri ni sawa sawa, lakini matendo, Yesu akajua tutawatambua kwa matendo. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo hata haina kung'ang'ana. Unaweza jibu ndio, unaweza jibu sawa, unaweza sema mbinguni ni kwetu, lakini matendo yako inaandamana na watu wa mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu mtu ameokoka, jambo hili nataka liingie ndani yako. Ana upendo na Mwenyezi Mungu. Atamtii Bwana, atamtafuta Bwana.
Atajitahidi hata mahali amelemewa, amekwama, imeshindikana, atajitahidi akutane na Bwana. Wewe unajitahidingi kweli? Wewe unajitahidi? Kakasi kidogo, Kama kahoma kidogo, Kamfua kidogo, Weather ikibadilika, Unajitahidingi aje? Unamfuata lini? Unamtafuta aje? Unajua kuna jambo lile tutende, lakini tuongeze, tumtafute, tujitahidi. Wewe unajitahidi kweli? Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana unaona kama katika jumuiya hii unaangalianga watu wakinena na mbingu, na wewe huwezi kunenewa na mbingu. Hujui hata wananenanga namna gani. Wewe siku moja hata unapiga nduru, unainuka, unaruka juu, lakini huwezi kumuona ule roho. Bwana Yesu asifiwe. Wengine wanatamani lakini hawawezi mpata. Bwana Yesu asifiwe. Ni kwa sababu hawana upendo na Mwenyezi Mungu. Kwanza ni mpende Bwana. Ukimpenda utatimiza, utatenda haki chochote kile anatenda. Naye akikuona hivyo ukiwa mtiifu, anakugawa sehemu ya roho yake. Bwana Yesu asifiwe. Na sasa itatimiana kuwa mwana ama mtoto wa Mwenyezi Mungu. Na ndio unaona wengine wameteswa na magonjwa, wengine wamekufa tayari, wengine wako katika mahangaiko kwa sababu ya mitengamano yao, kwa sababu ya kushindwa kumpenda Mwenyezi Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Hawana hiyo sehemu ndani yao, ile inaweza kuwaokoa, ile inaweza kuwarejesha, ile inaweza kumfikia Mwenyezi Mungu wakati wa shida. Wamekwama tu kwa shida zao, wamekwama kwa vilio vyao, wamekwama kwa taabu zao, kwa sababu sehemu ya Mungu haiko ndani yao. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema mmoja anapoingiwa na ule roho wa Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Huyu roho ama hiyo sehemu inapoingia ndani yako, na nimesema ingiangi tu automatically, ni lazima uigharamie. Roho wa Bwana kuingia ndani yako ni lazima ugharamie, umpende Bwana. Ukipenda Bwana utatimiza ibada, utatimiza kile Bwana anafanya, utashika neno, utafuata neno la Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Na hapo ndiyo sehemu ya roho ya Mungu itawekwa ndani yako. Akiingia ndani yako tu, ni lazima tutasikianga wewe ukiongea na nani? Na Baba. Bwana Yesu asifiwe. Mwenyezi Mungu haongeangi Kikuyu. Mwenyezi Mungu haongeangi Kiswahili. Mwenyezi Mungu haongeangi Kizungu. Haongeangi Kiswahili. Ana lugha yake ya mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ndio kitu nataka watu waelewe. Kuna lugha geni ile haiko humu duniani ya Mwenyezi Mungu, na hiyo inaongewangwa tu na wale watu wana sehemu ya roho wa Mwenyezi Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Si mtoto wako hata kama anajifanya juu your mother tongue, at least anasikia. Bwana Yesu asifiwe. Unajua tunajifanyanga, lakini tunasikia kasengenye siku moja ndio utajua kanajua. Lakini mkiongea ukimtuma anakuambia sisikiangi hiyo lugha na anasikia. Bwana Yesu asifiwe. Tunasikia vizuri sana. Bwana Yesu asifiwe. Si anasikia lugha yako. Bwana Yesu asifiwe. Mtoto wako ni lazima asikie lugha yako, hata kama kuongea atashindwa, anasikia. Bwana Yesu asifiwe. Hata kama kanajifanyanga kanasikianga. Bwana Yesu asifiwe. So ukiwa mtoto wa Bwana ni lazima uongee lugha ya nani? Sijui kama unanielewa. Bwana Yesu asifiwe. Ukiwa mtoto wa Bwana, ukimpenda Bwana, utii, umfuate, ujitahidi, umtafute. Bwana Yesu asifiwe. Ni lazima sauti ya Mwenyezi Mungu ili anaongeanga kule mbinguni iingie ndani yako. Bwana Yesu asifiwe. Wakati sasa umejipanga uongei na Karimi au uongei na Tabitha, unataka kuongea na Mungu. Si ni wakati wote tunaendaga kwa maombi. Tunaonanga unasikia unaanza Baba katika jina la Yesu baraka sita sisi. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo masauti. Bwana Yesu asifiwe. Ni sauti za mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu mtu aliye na hiyo chain ni lazima roho mpya aingie ndani yake. Roho akiingia ndani yake wakati anaongea na Baba, sauti itabadilika. Bwana Yesu asifiwe. Itabadilika. Yeye ataomba Baba nataka mkate, lakini anasema rikainda risai. Bwana Yesu asifiwe. Mchawi hawezi sikia anaitisha nini? Mkate. Adui hawezi sikia anaitisha nini? Mkate. Unless kuwe na mtu ana roho ama ile neema ya ufasiri wa lugha. Bwana Yesu asifiwe. So kila mmoja anafaa kujitahidi kupokea ule roho. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Anafaa kujitahidi ule roho aingie ndani yake. Kwa sababu roho akiingia ndani yako sio lazima ulikainde kila saa. Ndiyo utanena na Bwana kwa wakati wako.
Kwa sababu Biblia imetuambia anayenena na Roho anajisaidia, anajiokoa mwenyewe, ananena na Bwana direct. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Hapo ndio ule mtu tamuungano wake ama kufuatana kwake na Mungu na kujitahidi, atagawiwa ujumbe mpya. Na ndio tumeambiwa na kila mmoja ajing'ang'anie kupokea ule ujumbe ya kwamba kufanya nini? Kunena, kutangaza injili ya nani? Ya Mwenyezi Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Si umeona hiyo njia tumepitia? Hiyo chain, mwanzo ujicommit kwa Bwana. Usubmit, ujicommit kwa nguvu yako yote. Umpende Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Utimize kile Bwana anasema. Bwana unena kupitia kwa neno lake. Bwana unena kupitia kwa wale walio na neema hiyo ya mbinguni. Kupitia kwa ujumbe yake. Timiza utende. Mpende Kristo. Andamana na Kristo. Atakugawa sehemu nyingine. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio Biblia inasema ukigawiwa nyingine yoyote, kila mmoja ang'ang'ane kutangaza injili, yaani ujumbe wa Bwana uwe ndani yake. Huwa anaweza kuokoa mtu mahali, kumwambia neno la Bwana linasema, kumwambia Kristo anakataza, kumwambia Kristo anapenda. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. So ni lazima tung'ang'anie, tujitahidi kupokea hiyo sehemu ya Roho wa Mungu, ndio itungawe kwa vipawa vingi. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza kupewa, just imagine, kipawa cha utajiri. Utajiri tu ule tunaombanga hapa kila siku. Unajua matajiri wengine hawajafanyika hivyo kwa sababu yao, ati kwa sababu walikubalika, kwa sababu walipendeka. Bwana amewapea utajiri kama vyombo vyake.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana amewapea utajiri kama vyombo vyake. Bwana Yesu asifiwe. Ya kwamba nimekupea ukaweze kusimama katika ule utajiri uokoe huduma yake, katika ule utajiri ufikie muhitaji, katika ule utajiri utende haki. Lakini wewe wakati umeupewa umesanya kwa akaunti yako, hautaki kujua ni nini kimefunguka nyumbani mwa Bwana, hautaki kujua ni muhitaji wa aina gani mule Mungu amenipatanisha nao. Bwana Yesu asifiwe. Hii ni sehemu za vipawa vile Mungu hukatia watu wake. Wakati wamempokea, wamemkubali, anagawa ndani ya watu wake. Bwana Yesu asifiwe. Mmoja anagawiwa sehemu ya uimbaji, kumsifu na kumwabudu Bwana. Mwingine anagawiwa maono ya kwamba akikuangalia hivi anaona shetani zenye zinakufuata. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Vipawa vya Mungu ni vya namna nyingi.
Amen.
Nataka niambie watu vipawa vya Mwenyezi Mungu ni vya namna nyingi. Yaani kipawa Mungu anaweza kukugawia hata cha kutafsiri ndoto, hata cha kuota ndoto.
Amen.
Ananena na wewe wakati umelala. Bwana Yesu asifiwe. Cha kuleta ujumbe wa taifa hili. Kwa nini uchumi wetu umeharibika? Kwa nini vita vimejaa Kenya? Bwana Yesu asifiwe. Tukipenda Mwenyezi Mungu, tukifuatana na Mwenyezi Mungu, atatutumia kama vyombo vyake. Ataweka sehemu ya roho yake ndani yetu, na yeye ataweza kutufikia kwa kila jambo.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hebu fungua kitabu cha Wakorintho hiyo wa kwanza 12, rudi tu nyuma kidogo tu. Kidogo. Nitasoma mstari wa 4 mpaka wa 11. Ndio uelewe kile ninasema nikimalizia pale. Amen. Vipaji vya rohoni ni vya namna nyingi. Amen. Hivyo nimesema. Bwana Yesu asifiwe. Nimesema First Corinthians, tunarudi nyuma mlango wa 12, mlango wa 12 kuanzia mstari wa 4 hadi wa 11. Amen. Neno la Bwana linasema vipaji vya rohoni ni vya namna nyingi, lakini Roho avitoaye ni mmoja. Kuna namna nyingi za kumtumikia, lakini Bwana anayetumikiwa ni mmoja. Kuna namna mbalimbali za kufanya kazi ya huduma, lakini Mungu ni mmoja anayewezesha kazi zote katika yote. Kila mtu hupewa mwangaza wa Roho kwa faida ya wote. Roho humpa mmoja ujumbe wa hekima na mwingine ujumbe wa elimu, apendavyo Roho huyo huyo. Roho huyo humpa mmoja imani na humpa mwingine kipaji cha kuponya, humpa mmoja kipaji cha kufanya miujiza, mwingine kipaji cha kusema ujumbe wa Mungu, mwingine kipaji cha kupambanusha Cha kubainisha vipaji vitokavyo kwa Roho na visivyo vya Roho. Humpa mmoja kipaji cha kusema lugha geni na mwingine kipaji cha kuzifafanua. Hizo zote ni kazi za Roho huyo mmoja, ambaye humpa kila mtu kipaji tofauti kama apendavyo mwenyewe.
Amen. Amen.
Amen.
Amen.
Na Bwana abariki neno lake.
Amen.
Tumesikia kuhusu vipaji hivi, ni vingi sana. Hiyo ni kumaanisha haufai kuwa hauna kimoja. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haufai kuwa hauna kipaji cha Mwenyezi Mungu. Ni kwa sababu hauna ule upendo, hauna kujirudisha kwa Mwenyezi Mungu, hauna kujitahidi kutafuta upendo wa Mungu, hauna kujing'ang'ania utafute ule upendo wa Mwenyezi Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo neno linasema tukikomaa, tukihitimu kwa ule upendo wa Kristo, tutapokea vipaji vya aina nyingi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na hapo Biblia inasema roho ni ule tu mmoja, lakini kazi na imani inaweza kuwa tofauti.
Ndio. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Roho ni ule mmoja tu, huduma zake ni nyingi, imani yake ziko tofauti nyingi sana.
Yeah. Uh-huh. Yeah. Yeah.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ndio unaona ukikuja, for example, kwa Matendo ya Mitume wa Yesu Kristo, sisi tuna imani tu.
Yeah. Ndio.
Tunapoenda mbele za Bwana tunafunika vichwa vyetu.
Yeah. Amen.
Ukienda pengine hawafuniki, na hakuna anayetenda dhambi.
Ndio. Uh-huh. Yeah.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Anayetenda dhambi ni yule anaenda kinyume cha wengine.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sisi imani yetu biblically ni ya kwamba tunapomsongea Bwana, wacha tufunike urembo wetu, wacha tuufiche hapo, kwa sababu huo uliwekwa automatically kwa sababu ya waume wetu, si ni kweli?
Ndio. Yeah. Ndio. Ndio. Amen. Ndio.
Kwa sababu ya watu wa dunia hii, si kwa sababu ya viumbe vya mbinguni.
Amen. Mbinguni.
Ninarudia, watu hawaelewi kwa nini tunafunganga vitambaa.
Ndio.
Biblia inasema tunaficha ule urembo wetu kwa sababu nywele ya mwanamke ni utukufu wa mumeo, ama ni utukufu wa watu wale wako kwa taifa hili.
Yeah. Ndio. Mhm. Mhm. Amen.
Wakuone uko smart, umeshuka smart, umetengeneza smart, na si baya.
Ndio.
Lakini tunaposongea, Biblia inasema unapohubiri ujumbe wa Bwana ni heri kufunika kichwa chako.
Yeah.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hata ingawa watu wanaubishi na mambo haya, wana ufafanuzi tofauti na mambo haya, ndio sasa neno la imani limeandikwa mahali hapa.
Ndio. Ndio. Yeah.
Mwili ni mmoja, lakini vipawa ni vingi.
Ndio.
Hatua ya imani ni aina tofauti tofauti.
Tofauti. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Utapata sisi tunafunga kitambaa, utapata wengine hawafungi.
Ndio.
Sisi hatuvai mavazi ya aibu kanisani, tunapenda kuvaa manguo mrefu mrefu, wengine wanapenda kwenda wakiwa uchi.
Ndio. Amen. Yeah.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yaani najaribu kusema nini? Zingatia, ng'ang'ania imani ile uliitiwa, uliokolewa ndani.
Yeah. Ndio. Kwa Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Usiende kwa jirani ya kualike hii Sunday ukuje utuambie hao niliona wanatembeaga na viatu mrefu na mini skirt.
Uh-huh.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mafurahisha wao wanaimbaga hata na longi.
Yeah.
Hiyo sio imani yetu.
Ndio.
Dhambi inaingiaga kwa mwanadamu wakati umevunja your covenant na Mwenyezi Mungu.
Mhm. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wakati umeanza miigo ya hii ya nje. Biblia inasema mwili ni mmoja, lakini imani ziko tofauti tofauti, zile zinamwelekea Mwenyezi Mungu.
Ndio. Amen. Ndio.
Kwa hivyo sio by chance ulipatikana huku, sio by chance walipatikana kule.
Ah ah. Yeah.
Mungu alijua hapo watamtambua, kwa njia hiyo watamuishia, kwa njia hiyo watampenda, kwa njia hiyo watampata.
Amen. Yeah. Ndio.
Kwa hivyo mimi nahubiri ya kwamba wale walio sehemu na roho, yani na sehemu ya roho ya Mwenyezi Mungu ni lazima wajue wito wao, ni lazima wajue jinsi wanavyo communicate na Mwenyezi Mungu.
Yes. Ndio. Uh-huh. Amen. Uh-huh. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Usipotambua wito wako, leo uko huku, kesho uko kule, kesho uko pale.
Hey.
Sasa utakuwa na umbo gani? Utakuwa na DNA gani?
Uh-huh.
Utamjua Kristo namna gani?
Hey.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wacha niambie watu wa Mungu, ni lazima tumpende Kristo jinsi alivyotuita, yampendeza, yamtosha hivyo.
Mhm. Amen. Ndio. Amen.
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 Hata kama tukienda kwa toba tunakanyaga mguu chini, Yesu nisamee, Yesu nisamee, wewe endelea. Wacha wale wanatembeaga kutoka hapo kwenda kwa ukuta waende. Bwana Yesu asifiwe.
Ndio. Amen.
Wacha wenye wanarukanga juu wafanye nini? Waruke.
Mhm.
Wenye wanalala chini wafanye nini? Walale.
Walale.
Wenye wanatembea wafanye nini? Watembee.
Tembee.
Lakini wewe tunza wito wako.
Chako. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa sababu kwa hiyo njia Kristo alikutambua.
Ndio.
Kwa hiyo njia Kristo alikuokoa.
Amen. Hey.
Kwa hiyo njia Kristo anakuhitaji.
Amen. Ndio. Amen.
Ukikaa mtu wa kuiga, ile wanaangalia saidi ile wakiomba na wewe unaangalia.
Hey. Uh-huh. Hey.
Ukikuwa mtu wa ule sijui wanakunja uso wakiomba na wewe unakunja.
Hey.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ni lini utamuona Mungu wako? Ni lini utamfikia Mungu wako?
Uh-huh.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Roho wa Bwana anatuambia tukubali siku ya leo tufungue mioyo yetu.
Ndio. Amen.
Yaani tukaribishe na tutoe upendo wetu umwelekee Bwana.
Ndio. Amen.
Yaani ni sharti kwa kila mmoja ampende Mungu aliyemuumba.
Ndio. Muumba. Amen.
Kumpenda Mungu tumeona ni kumtii, kumfuata, kujing'ang'ania, kujisatiti. Hata mahali hatuwezi tunang'ang'ana tuweze kwa sababu ya Kristo.
Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa hilo Biblia imesema atatugawa sehemu za vipaji vyake, na tumesikia ni vingi: uinjilisti, kuhubiri Injili, uimbaji, ufunuo wa ndoto, lugha geni.
Amen. Hey. Ndio. Uh-huh. Hey. Ndio. Hey. Ndio.
Bwana Yesu asifiwe.
Hey. Amen.
Kuna mambo mengi ya Roho wa Mwenyezi Mungu.
Amen.
Mwanzo ni upendo, tumpokee ndio tuweze kugawiwa.
Ndio. Amen. Ndio.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unajua unagawiwanga wakati umefanyika mwana.
Mm. Ndio.
Amen.
Amen.
Mimi hivi mali niliyo nayo siwezi kupeapeana ovyo ovyo.
Mhm.
Ati nikiona huyu namwambia sasa, wewe ile gari naendeshanga ni yako. Niende nipate mwingine kwa barabara nipendeze, nimwambie na wewe vitu nimenunua TV niko nayo kwa nyumba ni yako. Nipatane na mwingine nimwambie unaona ile sufuria napikianga ugali na wewe hizo ni zako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Huwezi kutembea ukigawa mali yako ovyo ovyo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unasanya mali ukijua ni yako na familia yako. Kwa hivyo vipaji hivi Bwana amezisanya, yani ameziachilia kwetu kwa sababu sisi ni watoto wake.
Amen. Amen.
Kumbuka watoto, watoto wa kiufalme, watoto wa Mwenyezi Mungu ndio watangawiwa sehemu hizi.
Ndio. Hey. Ndio.
Tumefanya nini? Tumeongea. Huwezi kupokea ufalme wa mbingu ukakosa ufalme wa mbinguni.
Amen.
Bwana Yesu, yaani ufalme wa mbingu ukakosa ufalme wa dunia, utakuwa mtawala, kwa sababu wewe ndio kusema, wewe ndio mwana wa Mwenyezi Mungu.
Amen. Amen.
Hakuna ofisi utaenda, hakuna mahali utaenda.
Ndio. Hey.
Wakikuita gizani, Roho wa Bwana anawanyamazisha.
Ndio.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Tujitahidi tuweze kufanyika wana wa Mwenyezi Mungu.
Ndio.
Mwanadamu huaminia urithi wake kwa watoto wake, anatafuta kwa sababu ya watoto wake.
Amen. Ndio.
Baba yetu anakalia enzi kwa sababu ya wale wameokoka. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Baba yetu yuko juu mbinguni kwa sababu wewe ule umegawiwa sehemu ya Roho wa Mwenyezi Mungu.
Ndio. Hey. Mungu. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mwenyezi Mungu ametayarisha enzi, yaani mwisho wako uende ukae na yeye.
Ndio. Hey.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo ni wakati watu wa Mwenyezi Mungu tujue hii vitu tumekosa, hii dunia inatushinda nguvu kwa sababu hatuna sehemu ya Baba ndani yetu, hatuna sehemu ya Roho wa Mwenyezi Mungu, yaani hatuitanishwi na huyu Baba, hatuitwi watoto wa Mwenyezi Mungu.
Amen. Ndio. Ndio. Yay. Ndio. Yay. Amen. Mhm.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wewe unaweza stahimili leo mtoto akuitishe mkate umpe mawe.
Ah ah.
Bwana Yesu asifiwe. Ama umwambie enda utengeneze karobo ya mkate pale na ukule.
Amen. Ah ah.
Huwezi.
Ndio.
Mtoto akuililie anataka ndizi, hata kama ulikuwa na pesa ya unga wa ugali, utakata hiyo shilingi 5 umnunulie, na ununue unga 3/4 ama kilo 1.
Yay. Aha. Amen. Ndio.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hivyo ndivyo Baba anakaa na sisi. Kwa wale waliye wake, wale wamefanyika wana wa Mwenyezi Mungu, wakati wowote Bwana anawatoshelesha, Bwana anawaokoa.
Amen. Ndio. Mungu. Amen. Amen.
Wakati wa dhiki yu karibu kuwaokoa.
Nasi. Amen.
Amen. Kwa hivyo ni wakati unaposimama, itisha neema na kibali hicho cha upendo.
Amen. Amen. Amen.
Mwanzo umpende na umpokee Kristo.
Amen.
Umpokee Kristo na umpende, ndiposa na yeye amimine ama agawe sehemu yake ndani yako.
Ndio. Ndani yangu. Amen.
Tusimame.